Najua mjomba, mimi nakupambania wewe. Sawa sawa, eh? Kama nilivyokuelekeza, maadili niliyokuelekeza mimi, usimfuatishe mjomba wako Babu Ali. Si unanielewa vizuri? Na leo ili kuamini mimi nakupenda, nimekuletea begi hili. Ina maana begi hili nimekuletea na maana kuwa kwamba uendelee na masomo yako. Haiwezekani umri uliokuwa nayo, eh? Wewe unasoma kidato cha pili, tayari unataka uanze kuolewa. Huo ni upumbavu unaofanya mjomba wako. Si unanielewa vizuri, eh? Eh, wewe mwenyewe unasemaje juu ya hilo? Mimi na mjomba wako Babu Ali, nani unamsikiliza? Mimi nafuata maadili ya marehemu mama yako. Alituachia na kutuambia unatakiwa usome shule mpaka unamaliza. Alinikabidhi. Sawa sawa. Nimemaliza, nitakubali nifilisike kama. Umenielewa vizuri, eh? Ina maana mimi nafuata maadili na maagizo aliyoniagiza marehemu dada. Wewe utasoma shule na begi nimekuletea.
Wewe nyosha, wewe nyosha wewe, wewe nyosha wewe, wewe nyosha wewe.
Mimi ndio nilichokuambia. Ah ah. Babu Ali, Babu Ali.
Wewe litakukuta jambo.
Nini?
Nilikwambiaje?
Subiri.
Nilikwambia mafundisho ya huyu ni mafundisho ya kishetani. Si unanielewa?
Sema, sema na mimi.
Haya, wewe nyumbani.
Sema na mimi.
Wewe nyumbani haraka sana.
Mjomba nenda. Wewe nenda.
Wewe nyumbani haraka sana.
Wewe nenda mjomba.
Na haya masuala ya shule, njoo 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 kwanza, njoo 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 njoo.
Njoo.
Wewe masuala ya shule nilikwambiaje? Wewe nilikwambia kukaa nyumbani kupika.
Nenda mjomba, wewe nenda. Mimi nitamalizana naye, sawa eh?
Wewe nyumbani haraka sana, hizo nguo kavua tena nitazichoma moto leo mimi.
Fanya kama nilivyokuambia.
Leo nazichoma moto hizo.
Subiri kwanza Babu Ali.
Leo hizo nazichoma moto. Leo nazichoma moto hizo.
Hivi hivi Babu Ali.
Wewe ushawahi kulogwa? Ushawahi kulogwa?
Tusifikie huko. Tusifikie huko.
Wewe litakukuta jambo.
Sawa, sawa. Lakini Babu Ali, hivi kitu unachokifanya ni kizuri?
Kitu gani?
Eh?
Kitu gani?
Huyu ni mtoto mdogo.
Wewe mtu amekuja na hela zake.
Marehemu, kumbuka maneno ya marehemu dada. Alisema mtoto asome na ametukabidhi kwa mikono miwili.
Ehe.
Wakati anaumwa anatuambia kabisa, mjomba yenu asome.
Hii mbegu ya kimaskini. Wewe una mbegu za kimaskini. Wewe una mbegu za kimaskini.
Asante.
Wewe mtu amekuja na hela zake. Barua tu kaleta pesa hizo. Wewe unafikiri kwenye maji tukimwambia hata milioni 7 atakosa kutoa?
Babu Ali, Babu Ali.
Eh? Unang'ang'ania kusoma na wewe mwenyewe umesoma umeishia wapi? Wewe unatafuta kulogwa. Na litakukuta jambo wewe.
Subiri Babu Ali. Subiri Babu Ali.
Wewe litakukuta jambo. Mimi sina muda wa kuzungumza na wewe. Litakukuta jambo wewe.
Nashukuru bwana. Jela inakuandama kaka. Na zoezi ambalo nilikuitia ni lile lile, sio lingine. Babu Ali amechachamaa, amekula hela ya watu mpaka sasa tayari kinachoendelea anachogombea kikubwa kuendelea kumuozesha tu yule mpwa wetu. Na vizuri eh? Na yule anasoma. Marehemu dada yetu alituambia tumsomeshe na mimi ndo nalikazania hilo. Lakini sasa hivi imefikia stage mpaka ameniambia, ananitishia masuala ya shirikina, ananiambia nitakuua. Ina maana mpaka tumefikia huko. Ndugu yangu, nimeona sio kweli. Na mpaka sasa hivi nafikia stage kweli nimechachamaa, lakini nahitaji mshauri. Changanyikiwa. Unanishauri nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi nitakushauri hapo ushirikina hayo mambo ya kizamani.
Ndio.
Wewe hapo cha msingi nakushauri mimi, nenda kwa mjumbe. Sio unaelewa? Mjumbe atakupa karatasi, utaenda kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti utaenda polisi. Maana hiyo jambo ni kubwa, afu yule mtu anavyoonekana kazamilia.
Kazamilia sana.
Sasa kusema masaa useme uchukue ushirikina tu ndugu yangu, hapo ushirikina wewe kusaidii kitu.